So God starts listening to what you yourself you are saying.
Alafu Mungu pia anaanza kusikiliza yale ambayo wewe mwenyewe unasema.
And God starts looking at you, what you are actually intending to do.
Alafu Mungu pia anaanza kuangalia yale ambayo unapanga kutenda.
So if you continue to remain as faithful as you were before,
Unapobaki kuendelea mwaminifu jinsi ulivyokuwa kitambo,
because your suffering is not permanent.
Kwa sababu kuteseka kwako si wa milele.
The pain you are feeling is not permanent.
Uchungu unaohisi sasa si wa milele.
Then God says,
Alafu Mungu anasema,
"You are son.
"Wewe ni mtu wangu."
Now, since you are my son
Kwa hiyo wewe ni mtu wangu
and you have passed the exam,
na umepita mtihani.
Then he returns your full health.
Alafu anarejesha maisha yako vizuri.
And then those who are laughing remain
Alafu wale ambao wanakucheka wanabaki Kama hawana la kusema.
in dilemma. And then God says, "You laughed at Agutu.
Alafu Mungu anasema,
You laughed at Agutu.
"Ulimcheka Agutu."
And Agutu stood with me up to the very end."
Na Agutu akasimama nami hadi mwisho.
Now
Sasa Sasa ni wakati wako.
it is your turn. Let's see how you are going to fare.
Sasa tujue vile utaendelea.
Hallelujah.
Amen.
I'm finishing. I'm just about to finish, Mama.
Niko karibu kumaliza.
But those who are going away can give the zawadis.
Wale ambao wanataka kutoka mnaweza peana tu zawadi.
They are free to do so.
Mko,
But this message is for Mama.
Lakini ujumbe huu ni wa mama.
Maybe, Mama, you appoint someone else to pick your thing because this message is yours.
Mama, unafaa kuweka mtu mwingine achukue bidhaa hizo kwa niaba yako, kwa sababu ujumbe huu ni wako,
So that you listen to this message.
Ili usikilize ujumbe huu.
They are good friends, yes.
Ni marafiki wazuri ndio,
But this message I'm giving to you here,
lakini ujumbe huu ninakupa sasa
it's more important than those gifts.
Ni muhimu kuliko bidhaa hizo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They can stay with the gifts and bring them tomorrow.
Wanaweza kaa na hizo zawadi wazilete kesho,
But when the message from the Lord is being passed, don't interfere.
Wakati ujumbe wa Mwenyezi Mungu unapopita ama unaponenwa usiharibu.
Hallelujah.
Amen.
That's my caution to some of you here.
Hilo ndio onyo langu nawapa
If you have something, give it to his son, to her son, or someone else to keep.
Unapokuwa na kitu patia kijana wake, msichana wake waweke,
But don't come and interfere with the service.
Lakini usije hapa uharibu
Ibada. Because this sermon I'm giving you,
kwa sababu injili hii inapeana, Utaipata tena.
you will not hear it. That's why I'm going slow.
Ndio maana naenda polepole.
Not that I don't know how to jump up and say hallelujah.
Si ya kwamba sijui kuruka na kusema haleluya.
I know how to jump because the jumping began in our home.
Najua kuruka Kwa sababu kuruka kulianza kwetu.
So I know how to jump.
Kwa hiyo najua kuruka, Lakini huu ni ujumbe wako.
But this is a message for you. Hallelujah.
Amen.
So when somebody is suffering,
Kwa hiyo mtu anapoteseka, kaa mwangalifu
be careful if you are close to that person.
Ukiwa karibu na huyu mtu,
Pray, just pray for the person.
Ombea huyu mtu.
God is in the suffering.
Hata Mungu pia anateseka.
But how many people pray and thank God for the suffering?
Lakini watu wangapi wanaomba na kumshukuru Mungu wanapoteseka?
There is a spirit,
Kuna
a spirit that helps people to suffer and win.
Kuna roho ambayo inafanya watu wateseke tena washinde.
So read your Bible and find out which spirit helps people who are suffering.
Kwa hivyo soma Biblia yako vizuri, ujue ni roho gani inayosaidia watu wanaoteseka.
Anyway, let me not punish you.
Acha nisikuhukumu.
The spirit that helps you to go through suffering is called the spirit of glory.
Roho ambayo inakuwezesha kushinda kuteseka kwako inaitwa
Roho ya utukufu, roho ya utukufu.
Inaitwa roho ya utukufu. Asante sana.
The spirit of glory is always there to help you suffer.
Roho ya utukufu kila wakati iko.